Mbunge wa jimbo la Morogoro mjini Mheshimiwa Abdulaziz Abood amekabidhi kiasi cha shilingi milioni 100 kwa vikundi vya ujasiriamali na vikoba vya mkoa wa Morogoro, pesa ambazo zimetolewa na benki ya CRDB kwa lengo la kuwakwamua kiuchumi wajasiriamali hao. Irene Kaiser ni meneja wa tawi la CRDB SUA, ameeleza dhumuni la benki hiyo kutoa kiasi hicho cha pesa na kusema kuwa kitakwenda kuwasaidia wajasiriamali hao na kufanya kama mtaji wa kujiendeleza.
Leo kama CRDB benki tukishirikiana na Buta Vikoba tumeweza kuwafikia zaidi ya wanawake 700 ambao tumewapa elimu, lakini pia tumeweza kutoa cheki ya milioni 100 kwa ajili ya mitaji wezeshi kwa wao wanawake ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali za kibiashara. Sisi wito wetu kama benki tukishirikiana pamoja na serikali ya Mama Samia ni kumwezesha mwanamke kujikwamua, mwanamke kujiwezesha, mwanamke kujipambania. Wanasema kumwezesha mwanamke umewezesha jamii.
Lakini pia Semeni Gama ambaye ni mkurugenzi wa taasisi ya Buta Vikoba Endelevu amewaasa wakina mama kujiwekea malengo pindi wanapoingia kwenye vikoba.
Wito wangu kwa wananchi wengi, tunavyo vikundi mbalimbali, vikundi vile hatukopesheki. Kwa nini hatukopesheki? Hatuna elimu zaidi ya fedha. Tunachojua sisi ni kuweka na kukopa kupa mara tatu kama wagonjwa, lakini sisi tunasema weka na utakopa kadiri unavyoweza kulingana na malengo yako. Kwa hiyo ukiingia kwenye kikundi lazima uwe na malengo. Lengo lako nini?
Na vile vile uendelee nao kupiga macho kwa vijana wetu ili kuanzisha nao, kwa sababu uzoefu uliokuwa nao kwa kina mama na vile vile uzoefu huu upeleke kwa vijana, maana hichi mnachokifanya ni kikubwa mno. Kama ulivyosema, hata kina baba wanaweza kuamini. Nasema hivi kwa sababu sisi kina baba tuna matatizo. Matatizo yetu yanajulikana. Nikiwa na kipato kidogo tu naenda kutafuta nyumba nyingine.
Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu muda wowote ule. Nikiripotia Kunguge TV, Rajab Jafari.